Amesema mapendekezo yaliyotolewa na baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho wilaya ya Arusha kutaka madiwani 6 wa chama hicho wafukuzwe wanachama yatafanyiwa kazi na kamati kuu Jumamosi ijayo mkoani Dodoma.
Dr. Slaa ameyasema hayo jijini Dar es Salaam katika mahojiano maalum na kituo hiki, ikiwa ni siku moja baada ya wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Arusha kupendekeza madiwani 6 walioingia kwenye mchakato wa kuunda halmashauri ya manispaa hiyo wafukuzwe wanachama.
Hawakujibu pia hata ndani ya hizo siku tatu. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kamati kuu itafanya maamuzi yake. Kamati kuu ya Chadema inakutana sio kwa ajili ya jambo hilo, lakini kwa ajili ya mambo yote pamoja. Inakutana Dodoma Jumamosi kesho kutwa. Kwa hiyo na hilo litakuwa ni ajenda moja katika ajenda zetu ambazo zitajadiliwa na kamati kuu. Kwa hiyo siwezi kukuambia sasa zaidi ya hapo, kwa sababu sasa swala linatoka mikononi mwa katibu mkuu linarudi kwenye mamlaka ya kikatiba.
Zaidi ya mwezi sasa kumekuwa na mvutano kati ya madiwani wa Chadema walio kwenye halmashauri ya Arusha na uongozi wa juu wa chama hicho uliosisitiza kuwa makubaliano yaliyofikiwa kuunda halmashauri hiyo yalikuwa batili, ili hali madiwani wakisisitiza kuwa taratibu zilifuatwa.
Wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Arusha wameitaka kamati kuu taifa ya chama hicho kuwafuta wanachama madiwani 6 waliokataa kujiuzulu baada ya kukiuka agizo la uongozi wa juu wa chama hicho.
Madiwani hao wanatuhumiwa kukiuka agizo la chama hicho lililowataka wajivue nyadhifa zao walizopata kupitia mwafaka uliofanyika kati ya madiwani wa Chama cha Mapinduzi CCM na wale wa Chadema. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Baadhi ya viongozi wa Chadema mkoa wa Arusha wakiwa wamekutana na waandishi wa habari na kutoa tamko kuhusiana na maazimio yaliyofikiwa katika mkutano wao mkuu, ambapo pamoja na mambo mengine wajumbe wa mkutano huo wamekubaliana kutotambua mwafaka uliofikiwa kati ya madiwani wa Chadema na Chama cha Mapinduzi. Katibu wa chama hicho mkoa wa Arusha, Samson Mwigamba, anatoa tamko la mkutano huo.
Wajumbe wa mkutano mkuu wameazimia kuwa madiwani hawa wafukuzwe kwa maana hawana nidhamu kwa chama na wanahatarisha umoja na usalama ndani ya chama.
Viongozi hao wanadai mwafaka huo ulikuwa batili kwa kuwa ulisainiwa na watu wasiokuwa wafuasi wa Chadema ambao ni mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Raymond Mushi na diwani wa chama cha TLP Michael Kivuyo, jambo ambalo mkuu wa wilaya ametolea ufafanuzi.
Mimi ninalofahamu ni kwamba madiwani walifikia mwafaka katika kikao cha baraza la madiwani lililofanyika tarehe 20 mwezi wa 6, na baada ya wenyewe kukubaliana kumaliza tofauti zao ndipo walipomchagua naibu meya na kuchagua wenye viti wa kamati mbalimbali, na tangu siku hiyo wanaendelea na vikao vya halmashauri kwa mujibu wa sheria.
Sechelela Kongola, TBC1.